Sasa hayo madhara yanaweza kawa yamegawanyika kutokana na makundi. Jambo la kwanza au madhara ya kwanza ni vita inasababisha mtawanyiko wa watu. Kwa hapa naongelea sana sana wale ambao wanavita moja kwa moja live. Kwa vita inasababisha ule mtawanyiko wa watu, na mpaka sasa hivi takwimu za kidunia zinaonyesha ya kwamba watu zaidi ya milioni 70 wamekwisha kutawanyika na kwenda nje ya makazi yao tokea vita mbalimbali zianze kutokea duniani. Na hii inafanya wale watu wakiwa wametawanyika sasa wanakuwa wanakosa vile vitu vya msingi ambavyo vinawalinda kiafya. Kwa mfano, wanakosa maji safi, wanakosa huduma zile za kiafya. Kwa hiyo inawafanya wawe katika hali hatarishi ya kupata magonjwa. Na hapa nitaongelea magonjwa kwa mfano kama vile kifua kikuu au tunaita TB, ambacho hiki kimeonekana kiko asilimia 9 mpaka 45 zaidi kwenye yale makambi ya wakimbizi au zile sehemu ambazo watu wanahifadhiwa ambao ni wahanga wa kivita. Na lakini pia hata kwenye homa ya ini, homa ya ini inaonekana kwamba ikiongezeka sana kwa kundi hili kwa asilimia zaidi ya 12, lakini pia umaskini ambao umekithiri sana, ambao mara nyingi ni kichochezi cha kupata magonjwa mengine, umekuwa ukileta athari kubwa kwa watu, na hii inakuwa ni sababu ya kwanza.